Asili wake. Sawa? Sasa lini watuambie itakuwa tayari, umerudi kwenye uasili wake, tuje hapa tujiridhishe, ndio tuambie waendelee na operation nyingine.
Sawa sawa.
Otherwise sasa hivi operation zote wasimamishe kabisa. Utafanya nini hizo mashine zao kuzifunga? Nataka sasa hivi. Yaani leo usimame sasa hivi uniambie bana tunafunga na hivi sasa hivi nione. Au sivyo? Hey, nione mara kabisa. Sasa wewe utatafuta mabosi wako, mto urudi kwenye asili yake. Mliviomba leseni kwa ajili ya alluvial gold, mlikuwa mnajua maji mtapata wapi, mnajua. Au sivyo? Kama mlikuwa mjui mtajua, lakini mmeshauriwa. Lakini sio utaratibu huu.
Oh, chukua simu cha phone.
Eh? Au sio? Huu sio utaratibu. Haya maji wanatumia wananchi huko. Kuna ndege, kuna viumbe vingi vingine. Kwa hiyo mshazoea viumbe vingine vishakufa huko. Au sivyo? Si ndio wenye viti?
Ndio.
Au mlikuwa mnajua hayo?
Hatujui.
Eh?
Hatujui. Sababu tukifika mara kwa mara huko ni changamoto.
Maana nyie mto huu wa asili yake mmeuzuia. Kwa nini? Yaani makosa makubwa sana haya. Mto wa asili yake ipo. Nyie mmeenda kuuzuia kabisa kama hakuna kupita hivi. Kwa hiyo mnyie mmeona sawa. Kama la usema DC, serikali imempa hela shilingi ngapi? Labda ndio maana mmeamua kufanya hayo ambayo mmeyafanya. Sasa sisi tunazuia.
Wanalipa wafanyakazi.
Tunataka mto urudi kwenye uasili wake. Mgodi. Afu nitaleta wataalamu waseme huu mto ulikuwa vipi. Uko tayari eh? Leo tutaondoka hapa ili baadaye ndio ukaseme uhalisia wa mto. Maana tunakwambia utuambie ukweli, unajifanya unaangalia huku, unakwenda huku. Kama unashangaa wewe. Watu wewe ndio uko hapa tangu Septemba. Unakuja Septemba mto ulikuwa hivi.
Kwa kweli tangu tumefika hapa, huu mto kwa kweli hatukukuta hivi. Baada ya kuanza process za kutafuta hiyo veni ambayo ni udongo maalum ambao ndo unakwenda kuosha kwa ajili ya kutafutia dhahabu. Sasa ule udongo uliokuwa kule unakusanywa ndio kuna. Kwa hiyo kwa maneno mengine naweza nikasema kwamba kweli tumechepusha mto wa asili.
Usiseme kwa maneno mengine. Sema ukweli kama bana tumechepusha. Ukisema kwa maneno mengine nini maana kwa maneno mengine? Hebu sema.
Niseme tu kwamba tulichepusha mto tukatoka kwenye njia yake ya asili tukachepusha kuleta pembeni.
Ndio mkaamua kutengeneza hili.
Hii sehemu ya kuhifadhia maji.
Haya. Kwa hiyo maji chepusha nini?
Wilaya tatu nne tunaotegemea huo mto Mbwemkuru. Kuna Liwale, kuna Nachingwea, kuna Kilwa, kuna Ruangwa. Wote tunaotegemea mto huo Mbwemkuru. Wewe mwenzetu peke yako umeuchukua mto Mbwemkuru umeutia kwenye mfuko wako. Tuambie umeilipa nini serikali?
Hatujalipa chochote mheshimiwa.
Sasa kwa sisi wengine hatuna haki ya kutumia maji ya mto Mbwemkuru. Wewe peke yako umeufunga, unaufanyia vitu unavyotaka, wengine tusiyapate maji. Alafu hata njia yenyewe ya kuchepusha umetengeneza mfereji. Mto Mbwemkuru unaujua vizuri. Wote ambao tumekuta wamezuia mto tumesitisha uchimbaji. Lakini pia tumekuta kosa baya zaidi ambalo linaathiri wananchi wengi. Huu mto unatumika na watu wengi, hasa mvua zinaponyesha, utumiaji wa mercury kwenye mto. Na wangekuwa wachimbaji wadogo wangekuwa wanachimba wanatumia kwa kiwango kidogo. Hao ni wachimbaji wakubwa wanatumia kiwango kikubwa sana cha mercury. Kwa hiyo tumesitisha wale wote ambao wanatumia mercury katika mito yetu. Sawa. Kwanza watatozwa faini, sawa. Pili watapewa na adhabu zingine ambazo zinaambatana pamoja na kusitisha uchimbaji mpaka pale tutakapoweka utaratibu ambao utakuwa salama kwa sisi viongozi kujiridhisha viongozi na wananchi kama maji yatakuwa salama katika uchimbaji ambao wanaofanya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.